Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila al-Islam wa zayyana hayatana wa akmalaha bil-Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan wa nas'aluhu an yaj'alana da'iman min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-qa'il fi kitabihi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، إلى قوله تعالى: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu katika hili ambalo nitalolikumbusha iweze kushikamana nayo kiasi kile atachoniwezesha Mwenyezi Mungu. Pia nawahusia ndugu zangu Waislamu, haya tunayokumbushana muweze kuyafanyia kazi na kuyazingatia, kwani haya ndiyo yaliokuwa bora zaidi katika maisha ya dunia na maisha baada ya kuondoka duniani. Utaondoka na haya ambayo unayoyasikiliza, ambayo ni mwongozo wa Mola wako. Maudhui yetu itaizungumzia dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu akamchagulia sayari gani aishi, akaichagua sayari ya dunia, ndio inalingana na mwanadamu kwa sababu asili yake inatokana na dunia. Katika dunia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaza shehena ya vitu mbalimbali. Vitu hivyo kaandaliwa mwanadamu aweze kuvitumia kama vile alivyoamrishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu mwanadamu ni mgeni katika dunia, haitambui. Sasa Mwenyezi Mungu anatufahamisha, anasema katika aya tuliyosoma hapo juu iliyokuwa katika Suratul Hadid aya 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fahamuni waja wangu, hakika si vinginevyo dunia ilivyo kuliko hivi nitakavyowaambia. Ikija mtu ataeleza dunia kwa mtazamo mwingine sio sahihi, ila Mwenyezi Mungu anasema si vinginevyo maisha ya dunia yalivyo kama hivi ninavyowafahamisha. Mwenyezi Mungu anatufahamisha nini baada ya kutuweka katika sayari hii? Mwenyezi Mungu anasema maisha ya dunia ndani yake yana mchezo mwingi. Kwa hiyo mfahamu mnavyoishi dunia, kuna mambo mengi ya mchezo, kuna mambo mengi ya kipuuzi yanafanyika katika dunia hii. Ndani yake kuna mapambo, kwa sababu dunia huwa inavutia. Kila siku utaona kitu kipya, Utaona kitu kizuri kiliko cha jana au cha mwaka ule ambao uliopita. Mungu anatuelezea. Lakini katika dunia ndani yake kutakuwa na fakhri, kujifakhirishana nyinyi wanadamu, nyinyi kwa nyinyi, na kukusanya mali na watoto. Mtu atajifakharisha kwa mali yake, atajifakharisha na watoto wake. Mwenyezi Mungu akaendelea mpaka mwisho akatufahamisha kwamba hayakuwa maisha ya dunia hii isipokuwa starehe zake, maisha yake, mambo yake yote ni ya udanganyifu. Huyu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hivyo. Ndugu zangu, nadhani tunashuhudia mambo mengi yanafanyika. Juzi tu hapa, juzi juzi kulikuwa na tamasha kubwa la vijana, wanatangaziwa mwenye kipaji cha kuimba, mwenye kipaji cha kucheza mziki, anatakiwa aende pale akasikilizwe, atafanyiwa ili aweze kutoboa, aweze kutoka katika maisha magumu. Mwenyezi Mungu akasema maisha ni ya mchezo na ni ya upuuzi. Sasa ni jukumu la Waislamu ambacho wanacho kitabu chao kinachoeleza wazi, kinachozungumza kinagaubaga maisha ya dunia. Lazima wazazi wawe imara katika kuwalea watoto wao katika maadili, maadili yaliyokuwa mema. Ni Waislamu pekee ambao wanaoiweza kuitengeneza na kuirekebisha dunia, kwa sababu kitabu chao bado wanacho kiko sahihi, hakijaingiliwa. Lugha ile aliyokuitumia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo kitabu chetu kipo katika lugha ile na sisi tunaitumia. Tuwe tayari kuwasomesha vijana wetu dini yetu ya Kiislamu, na majukumu hayo yako kwa wazazi. Lakini kama utamwacha mtoto wako, utamwacha ndugu yako aende kutoboa katika kwaya na kuimba, basi utakuwa hujamtendea haki, na walama hiyo itakuwa juu ya mzazi. Na wazazi kadhalika, wengine wameingia katika masuala hayo, mambo ya miziki, mambo ya nini. Hayo ndugu zangu hayatatusaidia. Hata kama ukitoboa katika maisha ya dunia ukaisahau akhera, basi ujue una hasara tu kuanzia duniani mpaka akhera. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuweze kuifuata. Ndugu zangu Waislamu, hivi ni kweli dunia inadanganya kama alivyosema Mwenyezi Mungu? Hebu angalia siku ya mwisho unapoiacha dunia, vitu vyote ambavyo ulivyovimiliki unaenda navyo. Hiyo ni dalili ya kwanza. Kama unaenda navyo vitu vyako, basi umefaulu 100%, isipokuwa kule unaenda kwa amali zako ambazo ulizozifanya. Zikiwa nzuri utafanikiwa kwa sababu umefanya kitu cha kumridhisha Allah, na amali zile zikiwa mbovu utakuwa umepata hasara kwa sababu dunia imedanganya na ikatudanganya, tukaondoka katika hali ambayo ya kulaumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faya ibadallah, hebu tuangalie masahaba Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimuelewa vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuizungumzia dunia? Walielewa vipi? Hebu tumsikilize sahaba huyu, an Ibn Abbas, an Abi al-Abbas Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas faqala izhad fi ad-dunya yuhibbuka Allah wazhad fima 'inda an-nasi yuhibbuka an-nas. Rawahu Ibn Majah. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea masahaba zake kama hivi, wakamuelewa huyu sahaba Abil Abbas anasema siku moja mtu mmoja alimwendea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema yule mtu, ewe mjumbe wa Allah, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nifundishe, nifahamishe, nijulishe amali ambayo nitakayoifanya. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anipende, na jambo la pili wanipende walimwengu wenzangu. Sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kuuliza afanye amali gani ambayo akiifanya amali hiyo Mwenyezi Mungu atakuwa radhi naye, atapendwa na Mwenyezi Mungu, na amali hiyo akiifanya aweze kupendwa na wanadamu wenzake ambao wanaishi naye, wanaamiliana naye katika maisha kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vipe nyongo, upe nyongo ulimwengu na vilivyomo katika ulimwengu, Allah atakupenda. Achana na mambo ya dunia. Katika dunia kuna mambo mengi, ndio hiyo mambo ya miziki ipo, mambo ya ulevi yapo, mambo ya biashara mbalimbali zipo, lakini angalia katika maswala ambayo Mwenyezi Mungu ameyazuia, usiyafanye hivyo wala usiyakaribie. Mwenyezi Mungu atakupenda kwa kuwa utakuwa mtoto msikivu, unamsikiza Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni sawasawa pia na mzazi, yule mtoto anaokusikiliza ndio utakayempenda. Allah ndio zaidi ya hivyo. Mtoto asiokusikiliza huwezi kumpenda, na Allah kadhalika hatokupenda kwa sababu hutaki kusikiliza maelezo yake. Kisha akamwambia, vipe nyongo vile vyote walivyovimiliki watu, watu watakupenda. Tusiwaudhi watu, tusiwape kero watu kwa vile ambavyo walivyovimiliki. Mwanadamu ni mwanadamu, ipo siku atachukia, na ukijizuia hivyo heshima yako itakuwepo na imani yako itazidi. Haya mafundisho katupa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni juu yetu kuyasikiliza mafundisho hayo na kuyafanyia kazi, kwa sababu maelezo kama haya sio habari za magazeti. Maelezo haya ni mwongozo uliokuwa bora katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Ibadullah, funzo tunalolipata hapa, utafutaji wetu uwe usiwe wa kuchupa mipaka. Tusifanye utafutaji ambao unatuingizia katika maasi, unatuingizia katika kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Tukifanya hivyo itakuwa mwenyewe unajifanyia uhasama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tujifunze katika hadithi hii ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah bin Shikhiri radhiyallahu anhu qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mpaka mwisho wa aya hizo. Kisha akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu ibnu adam mali mali wa hal laka min ya ibna adam min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Mtume anatufahamisha, ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu. Mwanadamu kawaida yake na alivyoumbwa anazoea kusema hawa watoto wangu ni mali yangu, hili shamba ni mali yangu, nyumba hizi ni mali yangu, biashara hii ni mali yangu. Mwanadamu yuko hivyo, naye ndio maumbile ya kila mmoja, hawezi kukwepeka katika hali hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawafahamisha masahaba zake, na sisi ndivyo tunavyofahamishwa. Akasema, fahamu wewe mwanadamu, huna katika mali yako ambayo unayoimiliki kabisa kiuhalali isipokuwa ile ambayo maakalta faafnaita, uliokwisha itumia.
Uliokula ukamaliza, uliokushakula ile ndio mali yako. Au labista faablaita, au ukaivaa mpaka ikachakaa ile nguo, hiyo mali yako umeitumia katika njia nzuri sana. Au tasaddaqta faamdhaita, au ukaitolea sadaka na ukaimaliza, ukaitoa katika sadaka, katika misingi aliyofundisha Mwenyezi Mungu na katika utaratibu aliyoweka Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio mali yako. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu haina maana kwamba tusifanye kazi, tusitafute mali. Mali zitafutwe, kwa sababu Uislamu kadhalika unatakiwa mali ziweze kuuendeleza Uislamu, lakini zifanyike katika njia za halali anazoziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotufundisha Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema unapoondoka duniani, vile ambavyo ulivyoacha vinakwenda kwa nani? Kwa warithi. Kwa hiyo kama una nafasi sasa hivi ya kutoa sadaka, toa, toa zaka, toa tena, watafute wale wanaohitaji halali, hakikisha imewafikia, itakuwa umefanya jambo la kheri kubwa sana. Uwezo wa kula, kula, kwa sababu mali ipo. Haiwezekani mtu una mali hauvai vizuri, hauli vizuri, huwasomeshi watoto wako, basi itakuwa hasara. Wasomeshe. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Mola wako zizungumze. Maana kuzizungumza ni kuzitumia, sio kukaa katika kiti chako sasa mashallah, mimi na hii, mimi na hii, sio maana yake hiyo. Maana yake tumia mtoto wako, wasomeshe, wape maadili mazuri, wafundishe mambo ambayo yanayotakiwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kawaida moja, anampa mtu dunia, anamkunjulia dunia, yule anayemtaka na asiyomtaka, yule anayempenda na asiyompenda, anampa dunia. Lakini humpa dini yule anayempenda peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur. Enyi watu, sasa kafunguka Mungu anaongea na watu wote alioumba. Enyi watu, fahamuni ahadi za Mwenyezi Mungu ni za kweli, isitokee ikawadanganya dunia, maisha ya dunia yasitudanganye, wala sheitani asije akawadanganya kutoshikamana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mashaitani aina mbili. Kuna mashaitani ibilisi ambaye humuoni kwa macho yako, na kuna mashaitani binadamu unamuona kwa macho yako, na mmoja akiwa rafiki yako anakuambia twende katika mziki huu tukafanye shughuli zetu, tutatoka, mbona fulani katoka. Ni sheitani namba moja. Ukimsikiliza utakuwa naye sheitani namba mbili. Muislamu ana maisha yake. Muislamu ameumbwa kufuata taratibu za Mola wake. Muislamu asojitambua, asipofanya hivyo, wallahi atakuwa amepata hasara, na hali ya kuwa kitabu anacho, sheria anazo, halafu anapata hasara duniani na akhira. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anasema, lau kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha al-ba'udha janaha ba'udhatin ma saqa kafiran minha shurbata ma. Fahamuni nyinyi, laiti dunia hii tunayoishi ingelikuwa na thamani usawa wa ubawa mmoja wa mbu. Mtume atupigia mfano mbu, lakini mbu anatoa ajira kwa madaktari wanaotibu watu malaria, kipindupindu, homa za manjano. Mbu anasababisha watu wamepata ajira kutokana na mbu. Lakini Mtume anasema laiti dunia hii thamani yake ingelikuwa sawa na ubawa mmoja wa mbu, sio bawa mbili, mmoja, raw material ulioumbiwa ule ubawa wa mbu, Basi ingelikuwa masaka kafiran minha shurbata ma, kafiri asingelikuwa nafasi kunywa glasi moja ya maji au fundo moja la maji, kafiri asingelikuwa na nafasi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamal hayatu dunya illa mata'un, starehe za dunia zinadanganya Waislamu. Kama una nafasi kama bwana mkubwa sehemu ulipo, usidanganyike, hasa ukiwa Muislamu. Fanya nafasi yako ya ukubwa, lakini ujue juu yako yuko Mwenyezi Mungu. Kama ukisema watu wanakusikiliza, fanya hivyo wanafanya. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, watendee haki, halafu ujue iko siku Mwenyezi Mungu atakuuliza juu ya nafasi uliyokuwa nayo. Maneno ya kweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naihusia nafsi yangu pia na kuhusia ndugu zangu Waislamu, tushikamane na kitabu chetu na mafundisho yetu yaliyokuwa sahihi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabi wa azwaji wa dhurriyyati ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.